All right, welcome. My name is Mushabe Jr. Now, President William Ruto's administration thwarted attempts to privatize the port of Mombasa. Deputy President Rigathi Gachagua has said that that has been done. Gachagua on Thursday accused lords of impunity of trying to steal the port of Mombasa through state capture and conflict of interest. Gachagua was speaking on Thursday afternoon during the official opening of the 119th edition of the Mombasa International Agricultural Show at Mkomani in Mombasa. Reader Keroin Chebet followed that up and brings us the following report.
Ulisikia ile kizungu waliporomosha kule siku ya kuhojiwa.
Deputy President Rigathi Gachagua on Thursday presided over the opening of the Mombasa International Show at the Mkomani Showgrounds in Mombasa. The DP officially opened the 5-day international agricultural affair that opened its doors to the public on Wednesday.
It is our great joy as a ministry to hold the third edition of this year's annual ASK Trade Fairs after two successful ones in Nairobi, Kitale in the past week. The fairs are major events as they provide the various actors in the sector an opportunity to showcase continuous innovations and technologies that contribute to the growth of this sector in different fronts. The public is similarly delighted to have this annual event back after 2 years' absence following the containment measures instituted by government for the control of the COVID-19 pandemic, which ravaged this country.
Addressing the public, Deputy President said that they had kept their word and the port as well as the seaside city was slowly returning to full strength. He said essential operations have been returned to the port of Mombasa in line with the campaign promise by the Kenya Kwanza administration.
Munajua watu ya pwani, bandari yenu ilikuwa imepotea, imesukumwa, mumepata shida mingi, na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue usukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba uchumi wa pwani utafufuka.
He added that Kenya Kwanza administration will always protect the stature of the port, saying it was a national resource that not only benefits the coastal region but the country as a whole.
Hii bandari is not available to be given to private individuals. It's a natural resource for this country na ni ya Wakenya wote. Na kwa hivyo serikali ya William Ruto italinda bandari, na bandari ni ya Wakenya, na watu ya hapa pwani wapatiwe nafasi pia wafaidike kutoka bandari.
Dr. Ruto had promised that if elected, port operations previously moved inland to Naivasha will be taken back to Mombasa. Following this pledge, the president issued an order to enforce this pledge on the first day in office in September.
When we were going around the country, traversing the coastal region, we used to go round and tell the good people of Mombasa County that freedom is coming. I want to tell you, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, indeed, that freedom is here with us.
Since the operations, including the critical clearing and forwarding, were taken to Naivasha, local leaders had been urging the previous administration to reverse the initial decisions that took operations out of Mombasa. Gachagua, who revealed he will be back to the coast soon to tour the port, said the administration will always stand firm in defense of the rights of all citizens, including those living in the coastal region.
Na hivi karibuni nimemwambia gavana, mimi mwenyewe nitapata nafasi tukuje na hawa viongozi tuzunguke bandari tukiangalia vile biashara inaendelea, kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa hapa pwani. Tungetaka, we would like to confirm to the people of Coast Region that the Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture And conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende. Pale siku za mwisho mwisho ya serikali iliondoka, walikuwa wamefanya ukarabati wa kuimbia nyinyi bandari ya Pwani. And I would like to thank the board of directors of the Kenya Port Authority for their patriotism, because they refused to allow the stealing of the Port of Mombasa.
At the same time, Gachagua rallied the coast region to fully support Ruto's administration, adding that the region has benefited with several plum government jobs.
Na ni matumaini yetu pale mbele mutawachana na ile mzee, muunge sisi 100%, kwa sababu sisi ndio tunashughulikia mambo yenu. Mnajua watu ya Pwani, bandari yenu ilikuwa imepotea, imesukumwa, mumepata shida mingi, na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue ushukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa.
Gachagua said apart from Mvurya and Jumwa, the coast region got Senate Speaker Amason Kingi and Kilifi Member of Parliament Owen Baya, who is the Deputy Majority Leader in the National Assembly.
Leader Owen Baya, na tuko na wengine, na hao mawaziri wetu Mvurya na huyu shujaa Mekatilili, Aisha Jumwa shujaa, shangazi wa kitaifa. Si mulisikia ile kizungu waliporomosha kule siku ya kuhojiwa? Unajua wengine walikuwa wanamdharau Aisha Jumwa ati kwa sababu babake hajulikani, ati mamake hajulikani. Lakini alipofika pale akafungulia ile kizungu yenyewe na akapita. Huyu waziri Mvurya amepewa ile sekta ambaye inahusu nyinyi watu ya Pwani, mambo ya maritime, uvuaji wa samaki na blue economy. Na kwa hivyo watu ya Pwani mumeangaliwa vilivyo na serikali ya William Ruto.
Mombasa Governor Abdulswamad Nassir also confirmed clearing and forwarding activities were back to the coastal city.
Wale Kenya Institute of Freight Forwarders, wale ambao kwamba wanafanya ile kazi ya clearing and forwarding. Jana nilikuwa na mkutano na wao, and I want to assure you, kwanza I confirm ya kuwa hiyo program ya kuregesha bandari Mombasa has already been effected, tayari imekuwa. I am part and parcel of that witnessing. Pili, tayari wananiambia ya kuwa tayari kuna watu wenye kuanza kuleta interest ya kufungua biashara zao hapa Mombasa, na ndio tunaoyataka kuendeleza Mombasa yetu. This is the kind of partnership that we are seeking as the county of Mombasa.
The Mombasa International Show, organized by the Agricultural Society of Kenya, was held at Mkomani Showground in Nyali. It was making a return after a 3-year break due to the COVID-19 pandemic.
We were actually unlucky for the last 2 years due to Corona. There was no major event here.
This year's theme for the show, which ends on Sunday, is promoting innovation and technology in agriculture and trade. The Deputy President also encouraged coastal residents to take advantage of the government plan to boost aquaculture, a sector he said remained largely untapped. He said the new State Department for the Blue Economy and Fisheries will drive the development of the sector, which supports over 2 million people. Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi and counterparts Salim Mvurya of Mining and Aisha Jumwa of Public Service and Gender were present. Others who accompanied Gachagua were Mombasa Governor Abdulswamad Nassir, Nyali Member of Parliament Mohamed Ali, and a host of other elected leaders.
Hapa Mombasa County sikupata fursa ya kusimama katika mkutano yoyote, hata sherehe ya taifa, jamhuri, utamaduni, hata siku ya leba sijawahi pewa nafasi na serikali iliyokuwa hapo awali na serikali iliyokuwa ikiongozwa na Uhuru Kenyatta. The era and era of one Uhuru Muigai Kenyatta is over and freedom is here with us.
For Maisha Prime News, Maisha Television, I'm Rida Chebet Kering.